Barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba, popote ulipo. Siku zote Waswahili husema kwamba mwanamonge alikuwa hangalile mchanga. Ni siku nyingine ali tena adhimu tunapowanda hewani kupiga makafi na makasi ya kipindi hiki Ali na Adhimu, Mawimbi ya Lugha, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu tuweze kupachana pachipachi kama pakacha la nyanya. Aliyote ukiniita Kakokelo Kevin sita baregeza, na namna unavyoona tuna jopo zima tukiwa na mwalimu Stadi Lunani, Bwana Peter Nyongesa na kisha Bwana Halifa Athmani. Hao wote ni wanajopo, na leo itakuwa tunaangazia mada ya nahau. Kwa geukia tu, naanza nawe Bwana Nyongesa. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa marhaba wa barakatuh.
Naam, karibu kwenye Mawimbi ya Lugha.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu ametupa uhai, tunakimbia tena hizi mbio. Wanasema zikiisha basi we utaisha pia.
Naam.
Naam.
Kisha ubavuni pako katikati tunaye mwalimu Halifa Athmani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Ni furaha kubwa tena kukutana katika kipindi hiki angalau kuweza kufundishana mengi katika hii lugha ashirafu ya Kiswahili.
Unafunza shule gani?
Nafundisha shule ya Kayole Twilight.
Naam.
Naam.
Karibu studioni. Kisha huyu amezoeleka huyu, sifai kumfanyia utangulizi, si mwingine bali Ustadi Lunani.
Nashukuru Mungu anasaidia. Hali?
Naam. Mzima.
Nashukuru sana. Asante kwa kunipa nafasi nyingine pia.
Naam.
Asante.
Kasarani Junior, wazima lakini.
Kama kawaida tu.
Naam.
Mungu anasaidia.
Naam.
Asante.
Sasa naomba tuingie kwenye mada ya leo moja kwa moja, nahau.
Naam.
Bwana Nyongesa, naomba tuanze kutoa udadavuzi ama ufafanuzi wa nahau.
Naam, mwanzo ningependa kuleta ile picha kwamba nahau inatoka wapi. Unaona katika fasihi simulizi, kipera cha fasihi haswa kuna kipera cha semi.
Naam.
Kwa hivyo katika semi kuna vipera kadhaa.
Naam.
Vipo vipera kama misemo, ipo lakabu, vina vitanzandimi, kuna methali. Sasa pale pia tutapata nahau. Kwa hivyo nahau ni yale maneno au zile sentensi ambazo zimesukwa kuleta maana, na mara nyingi zile sentensi zinatumia vitenzi. Naam.
Naam. Mwalimu Halifa, sijui ikiwa una maelezo tofauti kuhusiana na nahau.
Naam, nahau kwanza maana yake ni kwamba ni kifungu cha maneno ambacho huwa na maana ya ndani. Maana ya ndani inayorejelewa kuliko ile maana ya juu juu ambayo mtu huiona, na huwa na maana ya ndani, maelezo au kifungu ambacho huwa na maana yake ya ndani.
Naam.
Hiyo inakuwa ni nahau. Na labda kama nitaweza kutoa tu mfano wa nahau, aghalabu utapata kwamba nahau zenyewe huwa zinahusisha vitenzi.
Naam.
Kwa mfano utapata kitenzi kimoja kinaweza kutumika kupata nahau nyingi zaidi. Kwa mfano tukichukua kitenzi piga, utapata nahau nyingi zaidi kutokana na kitenzi piga. Kwa mfano piga pambaja, piga deki, piga jeki, piga dunia teke na kadhalika.
Naam. Naam.
Mfano mwingine wa nahau kwa kutumia kitenzi, utapata kitenzi kula, utapata kitenzi kula kalenda, na vitenzi kama na nahau hizi huwa na maana tofauti, hulenga maana tofauti. Kwa mfano kula kalenda ni tofauti kabisa na kula rushwa, havifanani kabisa.
Naam. Naam.
Utapata nahau ambazo kila nahau ina maana yake tofauti na inalenga kitu fulani.
Naam.
Shukran sana.
Ndugu Stadi, wanasema hakuna ziada mbovu.
Kabisa.
Naam.
Kwangu kuongezeka ambayo mwalimu amesema ni kwamba nahau pengine ni semi zenye vitenzi na semi hizi hupunguza makali ya maneno.
Naam.
Nahau.
Naam.
Kwa mfano badala ya kusema kwamba mtu amekufa, unasema kwamba kaaga dunia.
Naam. Naam.
Umepunguza ukali wa maneno.
Ama ameenda jongomeo.
Ama ameenda jongomeo.
Naam.
Kwa hivyo ni maneno ambayo hutumika tu kupunguza ukali wa maneno na kuleta kupamba lugha kwa njia fulani, tofauti na kutumia lugha moja kwa moja ambayo tumeizoea sisi.
Naam. Naam.
Naam.
Sasa naomba tuanze na mifano ya nahau, Bwana Nyongesa.
Naam, mifano haswa katika sifa ya nahau alivyosema mwalimu mwenzangu kwamba nahau haswa wanapotumia ule mfano au wanapotoa hiyo sifa nini, kutoa huo mfano ni kwamba si kwamba kile kitu kinachosemwa ni cha Athari ni ile ile.
Naam.
Kwa mfano nikisema alipiga dunia teke, si kwamba akachukua dunia akapiga teke.
Naam. Naam.
Kusema kwa mfano alipigwa kalamu, si kwamba nichukua kalamu nikakurushia ikakupiga, unaona? Kwa hivyo hiyo ni mifano tu, kupigwa kalamu maneno hayo maneno yanamaanisha kwamba alifutwa kazi, unaona?
Naam.
Kwa mfano unaweza tumia katika sentensi kama uchaguzi unaoendelea huu wanasema primaries.
Naam.
Kama wanasiasa ingekuwa ni kazi, wale ambao wakichaguliwa tungesema wamepigwa kalamu, kwamba wamefutwa. Lakini kwamba sasa si kufutwa katika kazi. Sasa mtu anapopigwa kalamu anamaanisha kwamba amefutwa.
Naam.
Alivyosema mwenzangu, kuna vitenzi vingi ambavyo vimebeba nahau kadhaa. Kwa mfano piga ramli ni kwenda kwa mganga na kuganga ganga zake hizo.
Naam.
Kwa hivyo kuna vitenzi kadhaa ambavyo vinaelekeza katika nahau fulani. Na hivyo vitenzi, kwa maana kwa mfano ikitumia neno piga, si kwamba tu hiyo piga hivi vingine vitafanana, la, lakini itakwenda na maana tofauti kimuktadha. Naam, kwa mfano kuna mifano piga ramli, kuna piga dunia teke, kuna piga kalamu tulivyosema.
Naam.
Kwa mfano kwa hivyo kuna mifano mingi sana, na hiyo mifano wanafunzi wajue kwamba ni tofauti kimaana.
Naam.
Naam.
Mwalimu Khalifa.
Naam. Ningependa pia kuongezea labda tena nahau moja, mfano ni piga soga. Utapata kwamba piga soga ni maana yake ni kwamba huwa ni mazungumzo ya kupitisha muda baina ya marafiki au mashoga.
Naam.
Kuna piga mswaki, kitendo cha kuchukua mswaki na dawa kisha ukawa unasugua meno.
Naam.
Kuna piga kura, kitendo cha kuchukua kadi na kwenda kumchagua yule kiongozi ambaye umempenda, basi au kumwangusha yule ambaye humpendi, basi kule ni kupiga kura.
Naam. Ama kumwangusha yule usiyompenda. Naam. Naam.
Shukran sana.
Na wengine hawatatumia, Bwana Okello, hawatatumia kadi tu.
Naam.
Kuna wengine wanapenda wapange wapige foleni.
Naam.
Ona kuna hiyo na haupiga foleni kwamba wanachagua mtu kutumia nambari kama kitambo ule wakati.
Wakati wa KANU.
Naam.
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 Ndugu Stadi.
Naam, kuongezea kwa yale ambayo mwalimu amesema, kuna nahau nyingi tu, na unapata kwamba katika maisha kila sehemu ina nahau zake.
Naam.
Kwa mfano katika kuoa kuna nahau zake.
Naam.
Pata jiko, sio eh?
Naam.
Kuasi ukapera.
Naam.
Hizo ni nahau za kuoa. Kufa, piga dunia teke, enda jongomeo na kadhalika.
Naam. Na pia kuna kufa ganzi.
Kufa ganzi, sasa huko si kufariki.
Naam.
Ni wakati sehemu moja ya mwili inahisi ni kama bado haipati uhalisia wake.
Naam.
Naam, kuna nahau kadhaa. Kuna kwa kupiga moyo konde ni kujituliza au kujiliwaza.
Naam. Naam.
Kisha kuna kupiga hatua, maanisha kwamba kuendelea mbele. Unapopiga hatua inamaanisha kwamba unaendelea mbele. Kisha kuna kukata kamba, kuaga dunia ama kufariki.
Naam.
Kisha kuna kutupa macho, ni kuangalia mbali ama kuona mbali, kuangalia mbali ama kuona mbali. Kisha kuna kupigwa kalamu walivyosema Mwalimu Nyongesa, kufutwa kazi. Ya, unapokosa kupata nafasi ya kazi basi umepigwa kalamu.
Naam.
Kisha kuna kuandaa meza, ni kutayarisha chakula.
Naam.
Unapopanga pale vyakula lazima unaandaa meza. Kwa hivyo mwanafunzi anapoandika insha yake au katika mazungumzo yake, basi lazima awe anatumia lugha hii ya nahau kupamba mazungumzo yake ili asije akawa ni chapwa.
Naam.
Naam.
Na kwamba mwanafunzi asije akajitungia nahau zake ambazo hazipo.
Hapo sasa mwanafunzi lazima akite kwenye nahau za Kiswahili ambazo zimewekwa pale, kwa sababu akijitungia zake basi tutamkata alama tu, kwa sababu tunazingatia Kiswahili ambacho kipo, sio chake ambacho anafikiria kwamba kipo.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Bwana Nyongesa, naomba tupate nahau zaidi.
Naam. Pia tu kwa kumuunga mkono katika kule, pia unaweza mwanafunzi ataweza kusema andika meza. Wakati mwingine anasema andika meza, si kwamba alichukua kalamu akaandika meza, kwa maana meza utachora, lakini kuandika meza kuleta chakula ikiwekwe mezani. Kwa hivyo utapata kwamba nahau hizi haswa tunapozungumza unaweza bainisha kwamba kuna sifa fulani katika zile nahau, kwamba hizi nahau, kwa mfano kuna maneno kama piga yatakuja na nahau tofauti.
Naam.
Kuna sehemu aliyogusia ustadh kama kuoa, utapata kuna nahau zinazozungumza kuhusu sehemu ya kuoa alivyotoa mifano. Kwa hivyo sifa kama hizo nitaweza kukubainishia kama mwanafunzi kwamba nahau Zina sifa kadhaa. Kama kwa mfano kuna sifa ya kimazingira. Unaona? Kwa mfano tukija kama ni mtoni, tukija kama ni nini sehemu ya mahali fulani, kwa tuseme afisini, unaona, utapata nahau kutokana na pale. Kama mjini kule utapata nahau zinazokwenda, na mara nyingi hizi nahau kule kuibuka kwake inakuja na misemo, yale mambo ambayo yanaendelea.
Naam.
Naam. Kwa hivyo zinasukwa tu, ndio maana tunasema ni kipengele cha semi, kwa maana imesukwa ili kuleta maana fulani, badala ya moja kwa moja. Wale ambao wataweza kubainisha ni wachache sana.
Naam.
Naam.
Mwalimu Halifu.
Naam, ningependa tu labda kuongezea kwenye nahau ambayo mwalimu ameitaja, ona mbali, na utapata pia kile kitenzi cha ona, wanafunzi hutekeleza taksiri fulani fulani wakiwa darasani. Utapata mwanafunzi anasema sikia njaa. Kwa hivyo pale atakuwa mwanafunzi amepotoka, afaa aweze kutumia hii nahau ona njaa badala ya sikia njaa. Kuna nahau nyingine ambayo wanafunzi pia hukosea. Utapata Kiswahili hiki chetu cha hasa hasa hapa mijini, wanafunzi wanasema yule Halima ananichocha, kumaanisha ananidanganya.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nahau bora sana ambayo mwanafunzi anaweza kutumia, wanaweza tumia cheza, amenicheza, yani kumaanisha amenidanganya.
Naam.
Kuna nahau cheza mtu, yani danganya mtu, hadaa mtu. Hiyo ndio nahau bora ya kutumia badala ya mwanafunzi kusema kwamba fulani ananichocha. Shukran sana.
Umenikumbusha juzi wamesema kwamba Kalonzo amechezwa.
Ama amechezewa shere.
Amechezwa.
Chezewa shere.
Ndugu Stadi. Naam.
Naam. Kuongezea zaidi kwamba mwanafunzi aelewe kwamba katika kila sehemu kuna zaidi ya nahau moja. Kwa hivyo anapotumia awe pia mbunifu na fundi zaidi, kwa sababu kuepuka kule kurudia rudia nahau moja.
Naam.
Kwa mfano katika kufanya bidii tunaweza sema kwamba kujifunga nira au kujifunga masombo au kujifunga kibwebwe.
Naam. Naam.
Yote moja, kufanya bidii. Sawia na kule kuoa, kufunga nikaha na kadhalika. Pia kuna kugonga mwamba, inamaanisha kutofanikiwa.
Naam.
Sema kwamba kile ambacho nilikuwa nakifanya kiligonga mwamba. Inamaanisha kwamba hujafanikiwa katika kile ambacho ulikuwa unakifanya. Kuna kukanyaga chechele, kule kupotea njia.
Naam.
Kwenda kushoto kulia, hujui unakwenda wapi, unakanyaga chechele, unapotea njia tu. Akanyongeza. Unapokanyaga chechele basi maisha yamekwenda mrama, sio?
Naam.
Nakumbuka wakati mmoja nakwenda natoka, nilikuwa sasa ni fresher, wanasema fresher KU.
Naam.
Umetoka mjini, wamesema sasa unachukua gari na namba 44, 45. Mimi nikachukua 44. Nikajipata kule kanyaga chechele.
Ukakanyaga chechele.
Naam.
Safi. Kisha pia kuna kuwa mzembe.
Naam.
Na
Tunasema kwamba unalaza damu ama unakuwa kupe ama unakuwa na mkono mzito.
Naam.
Hautaki kufanya kazi, kazi ni umelaza damu, uzembe tu umekuzidi, unataka vya bure. Na kwamba una vya bure havipo.
Naam.
Na vya bure vinaua. Sasa
Wanasema anayependa vya kuchinjwa na vya kuchinja hawezi.
na vya kunyonga, vya kuchinja basi tatizo ni vitamsumbua.
Naam.
Yeah, kwa hivyo mwanafunzi anapofanya kazi hii ama anapoandika ama anapozungumza katika lugha ya Kiswahili lazima awe mbunifu, atumie nahau zaidi ya moja kuonyesha kwamba pia na yeye ni mweledi wa lugha, sio yule ambaye anazungumza bora Kiswahili na sio Kiswahili bora.
Naam.
Hapo sasa kuna tatizo.
Naam.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha na hiyo unayoitazama ni KUTV. Kwa sasa tunapiga tani saumu, tukirudi tutakuwa tunazama zaidi na kuacha na kitengo cha mshairi.
Biblia ya mgambo, hakika kuna jambo. Na sasa mabanati wangani twadondosha, wamekula mwata chini ya daraja 11119 cha wasomi twawasalimu tukisifu ukomavu. Wizara hii ya elimu, kazi yenu ni ya nguvu. Mwaka huu umehitimu kujua mbichi na mbivu, walotaka ya wizi ng'o sasa wamekula mwata, mwata sasa wamekula, walosubiri ya wizi lipanga njama kwa hila, wanunue wasiwasi, hawakuamini ghafla kwamba kweli hawawezi. Walotaka ya wizi ng'o sasa wamekula mwata, acha wajipange wao, walidhani wangepata.
Nako kujishasha kwao, mitihani tutapita. Wizara likuwa nao, ndio hao wanajuta. Walotaka ya wizi ng'o, sasa wamekula mwata. Walinunua jamani, mitihani kweli kweli, majibu kamudu yani, wakiweka kwa akili. Waziri naye ni nani? Hawakuwa na hata swali. Walotaka ya wizi ng'o, sasa wamekula mwata. Acha wajipange sasa, walikuwa wamezoea mitandao ndiyo hasa likuwa wakitumia. Simu lizimwa kabisa, majibu hayakuingia. Walotaka ya wizi ng'o, sasa wamekula mwata. Na wale wa kuchelewa walifutwa papo hapo, kishuku kufunguliwa, walikoma papo hapo. Simu zilichukuliwa, zozote hazikuwepo. Walotaka ya wizi ng'o, sasa wamekula mwata. Sasa tunatabasamu, tuko kiwango kimoja. Karatasi ndani humu tulifungua pamoja. Nguvu zetu kielimu si zimepimwa pamoja. Walotaka ya wizi ng'o, sasa wamekula mwata. Muda wetu umekwisha, hatutaki kuwachosha. Mwaka huu umetuvusha, chanda chema twawavisha. Walopanda pantosha, watavuna pankwisha. Walotaka ya wizi ng'o, sasa wamekula mwata. Utunziwe Nixon na Gide.